Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu. Ikiwa kesho ni siku ya zoezi la sensa ya watu na makazi kwa upande wa nchi ya Tanzania, Haki TV tumetembelea mtaani na kuona ni namna gani ambavyo wananchi wamejiandaa na zoezi hilo ambalo linatarajiwa kufanyika kesho. Hapa ni shule ya sekondari Kijitonyama ambapo ni moja ya kituo cha sensa kwa upande wa kata ya Kijitonyama. Tuungane kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho tuone wananchi wanaongeleaje sensa na je, wamejiandaje kuhesabiwa hapo kesho. Jina langu ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Karibu.
Kwa majina naitwa Esther Sakaya. Niko hapa na familia yangu, mume wangu Aquilini Sakaya. Tuko katika familia yetu, lakini tuna wageni wengine ambao wapo. Kesho tutakuwa nao katika kuhesabiwa na nahakikisha wote tutakuwa katika zoezi hilo. Napenda kutoa ushauri kwa ndugu na familia, wale wanaowaficha watu wenye ulemavu wasifanye hivyo, kwa sababu nao wana mahitaji yao kwa serikali. Kwa hiyo wakijulikana, pia uhitaji wao utapatikana, mahitaji yao yatakuwa yanatafutwa na watayapata kwa wakati. Sasa tuchukulia vizuri, kwa sababu ni utaratibu ambao umewekwa na serikali, na mimi naunga mkono kabisa kwa dhati. Mimi na familia yangu tutakuwa tayari kuhesabiwa, na pia ningependa kuwashauri wananchi au wanamtaa wetu au wanakijiji wote wa kata yetu wajiandae kwa ajili ya kupokea makarani au maafisa atakao kuja kwa ajili ya kuchukua data zetu.
Naitwa Salum Hamisi Atwanje, ni dereva wa Mwananyamala tu Makumbusho. Nimejiandaa vizuri kuhesabiwa kwa siku ya kesho. Nitahesabiwa nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, lakini taarifa zangu nitakuwa nimewakilisha nyumbani kwa mama watoto wangu. Kwa madereva wenzangu ambao wapo bize kama mimi nilivyo, ni muhimu wakiacha taarifa zao nyumbani katika kaya zao. Ni jambo la muhimu kuhesabiwa. Pia hata abiria wanapaswa kufanya hivyo, kuwa japokuwa wapo bize, basi taarifa zao waziache ndani ya kaya zao.
Mtazamaji wa Haki TV, tumeweza kufika mpaka hapa Kijitonyama ambapo tumefika katika mgahawa wa mama mmoja, naye tutapata kumhoji mawili matatu, amejiandaje juu ya suala la sensa kesho. Je, atakuwepo nyumbani au atakuwepo hapa katika mgahawa wake? Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani na labda tuseme unaishi wapi na hapa mgahawani ni itakuwaje kesho?
Sawa, kwa jina naitwa Elizabeth Fuseli Maimu, ni mkazi wa Mbezi ya Kimara. Nimejiandaa vizuri kwa habari ya sensa.
Kuhusu kesho kwenye habari ya sensa, je, utakuwa wapi? Tunaona sasa hivi upo mgahawani, unatarajia kesho kufunga mgahawa ili umkaribishe karani wa sensa au utakuwepo nyumbani?
Nitakuwepo hapa kwenye mgahawa.
Utakuwepo hapa kwenye mgahawa na itakuwaje sasa kwa kule nyumbani?
Kwa kule nyumbani na watoto ambao watakao nitakuwa nimeshawaachia maagizo yote.